Asante mteja wetu wa Kigamboni kwa kumuelewa Mwalimu Kuku Farm na kuweka oda ya vifaranga 5,000. Kabla ya kuchukua vifaranga hivi tulifanya naye utafiti kumhakikishia kwamba hizi milioni zake 20 anazoingiza kwenye mradi hazitapotea kwa sababu soko lipo. Kwa hiyo kupitia Mwalimu Kuku Farm una uwezo wa kupata vifaranga vyenye viwango pamoja na chakula kwa ajili ya kulisha kuku wako. Piga simu chapu, weka oda ya vifaranga. Kila Jumatano vifaranga tunasambaza Tanzania nzima kwa uaminifu mkubwa. Ni kweli vidole havilingani. Huyu naye amechukua vifaranga vyake 2,000 akielekea maeneo ya Bagamoyo. Na huyu naye gari ya miguu mitatu naye akubali, anapambana, akachukua naye boksi 6 vifaranga 600 na manyongeza ya kutosha, anaenda maeneo ya Mbezi huko kwa Msuguli kwenda kuanza kazi chap chap. Usikate tamaa, vidole havilingani. Vifaranga hivi baada ya miezi 5 mpaka miezi 6 watakuwa na muonekano kama huu. Anafugwa kama kuku wa kienyeji, na hao ndo kuku wa pesa za chap chap. Hilo hilo banda lako unalofugia vikuku ambavyo havieleweki, vinalingana na kunguru, unaweza ukafugia kuku hawa bana. Kwa Malawi hao bana. Tetea 18,000, jogoo 20,000. Wana miezi 8 sasa. Maana ukinunua huyu kuku wakati anaendelea kwenda nyumbani unaendelea kuokota mayai njiani. Mayai ni kama ya kienyeji. Ukiamua kula sawa, ukiamua kwenda kutotolesha mayai sawa. Mteja wangu huyu amekuja kuchukua vifaranga vyake 10 ndo anaenda kuanza bana. Hivi vinaitwa Kuroiler. Ufugaji ni wa kila mtu. Ufugaji ni kuanza kidogo kidogo. Unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
Ah, wewe
Okay bana, wewe ni nguo yako mpya kwanza hii inafaa kurekodi.
nafanyaje?
Unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm? Ndio umekuja kubeba hapa vifaranga unaenda kuanza.
Mm.
Ukifika huko tuendelee kuwasiliana kila siku, kila mwezi unachukua kama hivi 10, baada ya mwezi unajikuta miezi miwili una kuku 50, 70, lakini ufugaji ni wa kila mtu.
Mm. Mm. Mm.
Unamzungumziaje Mwalimu Kuku Farm kwenye ufugaji wako wa kuku?
Ah, yuko vizuri.
Unawaambiaje watu ambao wanataka kufuga lakini wana mashaka, hawajui waanzeje anzeje?
Yaani wasiwe na mashaka, mwalimu atawafundisha tu, atawaelekeza.
Soko la kuku vipi? Umeshafanya utafiti unavyotaka kufuga au umekurupuka?
Ah, sijakurupuka, nimejipanga.
Nyumbani hadi sasa hivi una kuku wangapi?
Na kuku 50.
Sasa umekosa boksi hata la kuja na kubebea kuku. Karibu Mwalimu Kuku Farm, hata kifaranga kimoja tutakuuzia. Mama yetu huyu ndo anaenda kuanza kazi, itakuwa naye bega kwa bega.
Amina.